Kweli. Wake bro basi wanibania bania. Mali tunazo alafu bro yani simuelewi kabisa. Mimi wacha niibe mimi kuiba cheki ni karia yangu na kuiba nitaiba kama kawaida. Nafanyia mpaka asikie raha. Akifika hapa alie, acheke.
Na mahindi yamekomaa vizuri ama unaje?
Naona. Nawiri.
Tulipesa kitambo wajua shida.
Si unaona kule?
Eh. Hapa napoona hapa Ramsi. Hapa njaa tumeshadunga kisu mwanangu. Yaani mambo ile tuelewa tena ile umeketi kidogo anza kupiga piga vidili tari. Simu ya mama ndio hiyo.
Eh, naelewa mwanangu.
Mwanangu sima sijui nini. Ndio imeisha mwanangu hivyo. Ili tutatoboa.
Ah, tumetoboa tayari.
Cheki tuangalie angalie basi sije kawa kuna uharibifu. Waramsi.
Oh, Mwizi yule.
si mwizi yule. Hebu twenzetu.
Tukimpata yule mwanangu.
Wallahi kabisa. Ya mamangu yule. Ningemuua yule mpumbavu.
Mwana Ramsi.
Lakini ametuzoea yule dogo.
Ah, achana na siku ni moja tu. Au si?
Azee cheki, itabidi tuile security pale kwenye ile shamba bana.
Au si?
Eh. Na sasa akiingia toki salama. Ba.
Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Ha? Mbona haraka hivi? Kuna nini? Shida iko wapi?
Wewe ndio sababu wewe. Yaani mimi natafuta kwa jasho nataka kuoa, alafu mimi mtoto wa street ujue. Wasikie? Wewe ndio wafanya mpaka mimi nadhalilika huko mtaani ujue ndugu yangu.
Kibani nimekufanyia mimi. Si wewe nini nakwambia mambo ya wizi achana nayo. Kama ni mali si tuliachiwa. Tuwe sote wawili yani tukae pamoja tu tuishi vizuri. Wewe unafanya mambo yako ya wizi wizi. Nilikwambia hizo issue za wizi achana nazo. Utawawa ndugu yangu, utawawa huko. Utakuja unipatia shida mimi hapo. Wewe mali zote mali tuliachiwa sisi hizi. Tuzihifadhi, tuziweke vizuri, lakini sasa hizo issue unazoleta, utakuja kulia ndugu yangu. Ambia. Sasa
Oh, usiniambie hivyo alafu usinipange ujue. Oh, kama ni mali situgawanye mali wazi mali zina watoto wazuri huko. Alafu anaambia maneno ya kitoto hapa mimi. Oh, tuheshimiane ndugu yangu ujue. Sawa? Kama ni mali tugawanye kila mmoja pande zake. Oh, unaje hapo? Unaje?
Hapa tuzungumze hapo. Waweza nielezea kilichojiri huko mpaka mbio mbio unataka kuvunja glasi nini? Shida iko wapi bwana?
Yaani mimi sijui nikueleze vipi, yani kumetokea hali ngumu sana. Nilikuwa harakati za kuwa na yani natafuta chakula yani. Sasa ukatokea madogo wawili sawa, wamenifukuza mbaya sana, kidogo aniue. Sasa nikwambie hivi ndugu yangu, yaani mimi nilivyokuwa harakati za kutafuta chakula shamba moja la jirani, yani kwa kifupi nilikuwa naiba mimi. Yaani mimi maskini, wewe ndo boss kwa sababu wanibania sana ndugu yangu. Sasa hiyo harakati za kuwa natafuta chakula mimi, nikatoka madogo wawili yani.
Wamenifukuza mbaya sana kidogo, yani uhai wangu yani ni tuna, yani nikufe yani.
Kwa hiyo una maana kutafuta kwako chakula ndio kumekufanya wewe utake kuuliwa. Kwa hiyo ina maana basi hizo harakati zako ambazo kwamba ulikuwa unazifanya ama huko kutafuta kwako chakula ambapo kwamba ulikuwa unatafutia hiyo njia yako ambayo kwamba sasa ulikuwa unatumia mpaka upate hiyo chakula ilikuwa ni mbaya. Sio kwambia ukaibe. Ni kweli mali tuliachiwa, ni sawa kabisa, ni zetu sote. Sasa tuzitumie vizuri. Wewe unataka mali zigawanye. Sasa zigawanye na sisi wawili tu. Kwani kuna tatizo hapa ndugu yangu tukitumia sote wawili? Mashamba tuliachiwa, ni nyumba zote zile za kupangisha tuliachiwa, ni zetu. Pesa ikipatikana tunatumia. Lakini sasa sijui unatumia vitu gani vile vigani mpaka silikwambia ndugu yangu, achana na mambo ya vilevi, mambo ya bangi, achana nayo kabisa. Usitumie mambo migokaa, achana na wale watu wengine kule, lakini usikii utoliwa ndugu yangu, utakuja kunipatia shida mimi.
Sikiza kaka, nikwambie hapa kuna kunipangilia mambo ati ya ho na ho, mali tugawanye.
Hakuna ashindwe.
Sasa si unajifanya uelewi, nenda huko unakoenda, lakini walisema kirora mbuzi undasikira kizunguni.
Vipi mwanangu, mbona waiba iba mwanangu?
Oa mwanangu cheki. Yaani hapa cheki ishapagawa nijue mwanangu.
Mwanangu cheki, acha mwanangu, stori za wizi mwanangu.
Unajua nini mwanangu juzi? Nilikuwa nitafuta mulo huko cheki ile shamba la jirani. Ule mtoto mchumba ule. Pale ndani cheki swaelewa pale ndani maliza pale ndani.
Lakini
Sasa nilikuwa nimeenda kuchukua mahindi nije nchoma at least mimi nitie ndani na mimi mwanangu lazima katokea hiyo ngori. Mwanangu cheki, nusuru kifo mwanangu.
Mwanangu cheki, utauawa bure mwanangu huko mtaani.
Mwanangu cheki. Mimi mwenyewe nishapagawa, brother yangu mwenyewe ni huo matako matako simuelewi ya.
Cheki, sikilize sana kaka yako mwanangu.
Sasa ananiambia nini, ananishauri utumbo huo. Namwambia mali tugawanye, kila mmoja cheki afuate shughuli zake.
Cheki mwanangu, nakwambia acha. Wacha hizo mwanangu.
Oh, cheki mwanangu cheki. Wewe nao usinipangilie, alafu mimi cheki usinikoroge mwanangu. Mimi wafikiri mimi nachekesha mimi.
Cheki mwanangu, nakwambia acha.
Oh.
Kuna watu wengi sana mwanangu walianza wizi, lakini cheki wakaacha.
Oh mwanangu cheki. Nakuja na pigo za kishamba. Wajua cheki kuna mwana Juma, kuna mwana Hamisi na wewe uko humo humo mwanangu.
Cheki wajikoroga blaza mwanangu.
Sasa najikoroga kivipi mimi cheki mwanangu, sina kitu juu mimi.
Shwari.
Wala mwanangu Ramsi.
Oh.
Sasa vipi kuhusiana na zile mambo za kutega tega pale kwenye shamba, zile mitego mitego?
Ah, kila kitu kiko sawa mwanangu pale. Kila kitu kiko doro yani, namaanisha.
Usha seti tayari.
Ah, sielewa.
Si kama ni vitu vya kubahatisha mwanangu.
Ah, haumalizi hapa kwangu naye.
Au si?
Ah.
Mimi mwenyewe naelewa pigo zako wewe.
Ah.
Sasa kilichobaki hapa tu tunaenda kuangalia kwenye ile shamba kila wakati tunapitia pitia.
Oh.
Kwa sababu wajua zile mahindi hazijakauka vizuri zile.
Mm.
Sasa ingekuwa zimekauka tu, labda tungezitoa, lakini hazijakauka. Kwa hiyo tuwe tuwapitia pitia, sije mwanangu zikaisha alafu kumbe,
Sawa, haina noma brother.
au si?
Ah.
Pole basi.
Poa.
Mimi naona kesho itakuwa vizuri kama tutaenda kuangalia.
Ah.
Takuwa poa hayo hapo. Kiwa kweli alafu kaka mwenyewe basi ndo huu hataki kunipa paka shilingi, sasa sijui nitafanya nini. Anarudi huko shambani kabla. Kama kawa. Kuna wenyewe ama hakuna? Basi kutulia kweli yani mali hiyo.
Kwenye mahindi mengi pale. Sasa pale ndio kwenye mahindi mengi na yale yote leo nawachukua. Mimi sitaki kuteseka brother yangu wala raha na watoto wazuri mimi.
Maskini mtoto wa watu leo anaenda kuyaonja sakratul maut, si ndio kile kinyama cha juzi kuisha.
Naamini kila kitu kiko sawa. Acha rudi tena mshenzi. Tumaliza naye tayari.
Wewe baba, hao ndo malipo dogo, hao ndo malipo hayo. Pumbavu wewe, wajidesha mwizi wewe. Wajidesha mwizi. Pumbavu, mpige huyo. Wacheki. Simama.
Mwana wa kike.
Simama.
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 Tembeza.
Twende naye maskani. Twende naye maskani, wajidesha mwizi. Wa. Jizuie mtoto wa kiume. Wa mchumba. Sasa kwa nini waiba? Dogo mzuri kabisa, smart boy namna hiyo. Mbona waiba sasa?
Mimi namshangaa udogo.
Jamaa, sikupenda kwangu.
Sikupenda kwako? Yaani wewe ufanye kitu alafu useme sikupenda kwako.
Nisamehe.
Hilo umelitaka wewe ndo maana ukaenda iba wewe. Sasa sisi twashangaa mahindi yetu anaisha, kumbe wewe ndo waiba.
Alafu cheki kitu mwanangu. Ah, alafu tena mwize, mshenzi sana.
Poa. Smart boy waiba vipi?
Jamaa, sasa kwa mimi ati naiba jamaa. Ndugu yangu ana mali lakini cheki. Hizo mali ndo hataki kuniganyia, ndio wanaona niko katika hali hii.
Ndugu yako ana mali?
Ah,
lakini hata kuganyia.
Hataki kuniganyia.
Angalia sasa, ndo maana yake wewe ni Zuchu kweli.
Mchumba huyu.
Kila mahali wafeli sasa. Sasa si uende ukachukua hizo mali. Ona. Fanya uwezalo, hata kama ni kumdhuru ndugu yako mdhuru, lakini uchukue mali, ama semaje Raps?
Ah, iko poa hayo.
Wewe unacheki, sisi tutakusapoti vovote vile. Ufanye lolote, upate mali, si tuende tukakuonyeshe maisha mwanangu. Handsome boy namna hiyo, NCB kali. Atuishi maisha yako ya kiwiziwizi. Fanya uwezalo full.
Full.
Si tumekusamea mwanangu, lakini cheki ufanye uwezalo zile mali upate.
Aminia mwanangu, aminia brother man mwa trip. Aminia, chukua.
Sawa. Wacheki. Tumuonyesha kwa sisi ndo makamanda.
Sielewa.
Acha akamdhuru ndugu yake. Lete mapesa. Sisi tumuonyeshe kwa sisi Bon Town toka kitambo, au sio mwanangu?
Sielewa tena.
Wewe full.
Ndugu yangu ameenda wapi jamani? Naumwa.
Kaka. Kaka, kwani una nini kaka?
Naumwa kaka.
Simeanza saa ngapi? Kaka, sijui nikwambie nini kaka.
Naumia kaka.
Nilikuwa na mwanangu alikuwa hivyo hivyo mwanangu. Sasa mwanangu, yani hiyo hali ilimpeleka mpaka akakufa yani. Kwa hivyo yani nitakachokwambia kaka yani, sijui kama utapona. Nenda kanisalimie babangu na mamangu, sawa?
Kaka, ni bado kunipa baba nitapona. Lazima
Utapona lakini huko huko. Nenda kanisalimie, bye.
Kaka, kwa kweli
Nenda kanisalimie babangu na mamangu. Sawa? Kwa heri.
Lakini sawa kaka. Mungu yupo atanisaidia.
Kumbe bahasha umeweka hapo. Na alikuwa anapika huo. Kwa heri kaka. Kifo chema.
Ndoka nisalimie huko. Don't forget.
Unaiba sana chelewa kweli.
Mpaka simuelewe. Acha tumsubirie lakini.
Sawa.
Wa sheria.
Eh, haipingwi.
IP. Oh, kama kawa mwana.
Tutafikisha.
Nimekaa sana swela vitu vizuri havitaki haraka.
Kweli kabisa. Documents ndio hiyo.
Yenyewe hiyo ndo yenye.
Ah, kweli mwanangu una tamaa ya utajiri mwanangu. Hapo check. Kubali.
Sasa oh.
Sasa unajua nini? Ngoja tuende tukakufundishe maisha sasa. Eh, twende zetu mjini ukaloroda maisha usi.
Ah, sana.
Twende zetu Aramso.
Oh.
Ndio hivyo basi.
Hapa hakuna cha msamaha wala hakuna cha huruma. Mimi nilikwambia ukajifanya uelewi, na nilikwambia achana na mihadarati, pia na marafiki wabaya wachane nao, ukajifanya uelewi. Sasa pia mimi sielewi, na hivi unavyoniona sasa hivi, angalia mwenzako anaishi maisha mazuri kabisa. Hii si ya mkopo, si ya watu, hii simu hii ni simu ya kesh 30,000 nimeshanunua mimi simu. Kwa sababu gani? Nimeamua kuishi vizuri na radhi za wazazi niko nazo, lakini unajifanya hauelewi. Sasa rudi huko ulikotoka.
Kaka nisamehe, mimi niko chini ya mguu wako, nisamehe kaka, mimi sikukusudia, nisamehe. Nitaka faraka mimi, nisamehe kaka. Nisamehe kaka. Nisamehe kaka. Nisamehe mara saba sabini, mimi hata kuongea hivi, nisamehe kaka.
Sikiza, chukua mizigo yako, chukua virago vyako, toka, nenda.
Kaka kunifukuza
Nishakwambia mimi, asiyefunzwa na mama atafunzwa na ulimwengu. Ona sasa, ulimwengu ushakufunza, eti warudi tena hapo. Mimi sielewi, nenda, kwa sababu hata nikusamehe bado utakuja kuniibia. Kwa hiyo nenda zako, acha watu wale maisha.